Nani? Na mtazamaji popote ulipo, inaelekea saa 1 kamili, tuseme ni saa 1 kamili juu ya alama. Hujambo na karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu ambaye hutumia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Mfalme Charles wa tatu na Malkia Camilla walianza rasmi ziara yao ya siku mbili katika kaunti ya Mombasa, ambako walikuwa na shughuli chungu nzima, kuu ikiwa ikishuhudiwa ama kushuhudiwa mafunzo ambayo walipokea wanajeshi wa baharini kutoka kwa wanajeshi wenzao wa Uingereza. Ni hafla iliyofanyika katika kambi ya jeshi la wanamaji iliyoko sehemu ya Mtongwe, eneo bunge la Likoni. Mfalme huo ulikaribishwa na Rais William Ruto pamoja na Rachel Ruto na viongozi wengine mashuhuri wakiwemo makamanda wa jeshi. Mwanahabari Tobias Chanji anaarifu zaidi kutoka Mombasa.
Dakika chache baada ya saa 6 mchana, ujumbe wa Mfalme Charles na Malkia Camilla uliwasili maeneo ya kambi ya jeshi la wanamaji la Mtongwe kwa kutumia boti. Mfalme Charles akiwa amevalia tai ya kikosi cha wanajeshi wa maji wa ufalme kuashiria cheo chake cha kapteni mkuu, huku Malkia Camilla akiwa na mavazi yake rangi ya waridi. Walipokelewa na Rais William Ruto pamoja na mama wa taifa Rachel Ruto pamoja na viongozi wengine mashuhuri, miongoni mwao makamanda wa jeshi. Baada ya hafla fupi ya makaribisho, walielekezwa kulikokuwa na wanajeshi kupigiwa saluti ya heshima kabla ya nyimbo za taifa za Kenya na Uingereza kuimbwa na bendi ya wanajeshi. Kisha baadaye akaalikwa kukagua gwaride. Baadaye Mfalme Charles na Malkia walielekea ufukweni walikopata fursa ya kutazama maonyesho mafupi ya jinsi kikosi hicho cha Kenya kilipata mafunzo kutoka wanajeshi wenza wa Uingereza. Hapa pia walipata fursa ya kukutana na familia za wanajeshi wa Kenya kabla ya kukutana na vikosi vya mafunzo vya Uingereza na Kenya wakiwa pamoja na Rais Ruto. Hii ilifuatiliwa kwa ukaribu sana na nyimbo za taifa za Kenya na Uingereza zilizoimbwa na bendi ya jeshi la Kenya kabla ya wawili hao kuwaaga wenyeji wao na kuondoka wakielekea maeneo mengine ya fukwe za Nyali na Kuruwitu iliyoko Kilifi kubaini jinsi suala la uhifadhi wa mazingira linashughulikiwa. Hapa ndiyo kilele cha ziara ya leo ya siku ya kwanza ya Mfalme Charles na Malkia Camilla. Hiyo kesho siku ya Ijumaa wanatarajiwa kuzuru maeneo mengine katika kaunti ya Mombasa. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Mtazamaji, ni bayana nyayo za familia ya kifalme ya Uingereza zimetapakaa kote nchini na Mfalme Charles